Bana.
Shida yako ni gani mali pesa inatoka? Si bora ukae fiti.
Unatubeba ujinga.
Si bora umekaa fiti na watu wako wamekaa fiti.
Umetubeba ujinga. Ah, hapana.
Ujinga gani? I've spent so much on you guys.
Ah, hapana.
Mnaweza nirudisha hiyo do
Yaani nilikuwa na
Ah.
yangu yote.
Tutakurudishia kwani iko nini? Hata kama ni shamba huko nyumbani.
Ai, mita 5 mtatoa wapi?
You gave it to me good, especially hiyo doggy. Okay?
Dogi gani?
Hey! Baba Baraka!
Dogi gani? Hebu my friend.
Rudi.
Okay? Akakwambia especially hiyo doggy.
My friend, hebu kaeni chini, acheni drama.
Baba Baraka, inafaa ningekuwa nimetoa hizi viatu.
Acheni drama. I'm a man. I'm a man.
You are a man.
So, I'm a man.
A man of what? A man of what?
I'm a man.
A man of what?
I'm a man.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na nitasema tena wenye tuko hapa and we have not subscribed, I'm going to give you a second so that you can join the family. Huku ni kuzuri sana, tuna learn na tuna banger after banger after banger. So if you have not, you are missing out. Okay, thank you so much for your support. And of course, kama kawaida, if we want to watch the two bangers today, we already know what to do. Tunafaa tupatie hii video a thumbs up, ni kulike tu, una like ukisikilizanga, una like ukisonganga. And when we do that, we get to watch the two bangers leo leo. And of course, I am still in the Garden of Eden, na niko hapa na familia ya Baba Baraka na Mama Baraka, ama Robert na mke wake. And of course, mom, unaniambia wewe umetravel kutoka Kakamega because you had gone to your parents' home.
Kakamega.
And the reason why ulikuwa umeenda ni kwa sababu mambo huku Nairobi and mambo kwa familia yako haijakuwa mzuri.
Kabisa.
Boma yako imeharibika na imeharibiwa na mtu ambaye yuko hapa siku ya leo.
Ndio huyu.
Huyu anaitwa Ruth.
Ndio huyo.
So according to you and according to your husband, ulikuwa unajua mume wako ako na mwanamke mwingine, na hiyo ni kwa sababu ulimshuku kitambo 2 years ago, ukamfuata, ukafanya investigations, ukampata siku moja kwa nyumba ya Ruth akiwa na boxer na vest, ukawa confront na wakakukalisha chini wawili, wakakuambia sasa hivi ndo kutakuwa,
Ndio. Na vest. Ndio. Ndio hiyo mpaka wako na mtoto.
mpaka wako na mtoto.
Ndio.
Na sasa wewe kwa sababu unaniambia haujaweza kukeep a job na haujakuwa in a position to sustain yourself na uko na watoto wawili, ikabidi ukubaliane na yeye kwa sababu you are dependent on him. Si ni kweli?
Yeah, mimi ni housewife.
Yes. Na sasa mambo imekuwa too bad kwa sababu hii story, hata kama ulikubali shingo upande, wewe uliwaambia ni sawa wafanye mambo yao, wafanye huko mbali, usisikie na usione kwa mtandao.
Yes. Ndio.
But sasa wewe unasema rafiki yako akakuja juzi 2 weeks ago, amekuletea information na screenshot ati mzee wako amepostiwa na mwanamke mwingine.
Ndio.
And that's why ukakasirika.
Ndio nikakasirika nikarudi kwetu kwanza.
Okay.
Ndio sasa juzi akanipigia simu akaniambia, Mama Baraka, njoo tuja tuongee, kuja tuongee, hakuna kenye hatuwezi suluhisha bila kuongea.
Yeah.
Akaita nani, akanipigia, akanitumia fare, nikapanda gari nikakuja. So mi nikikuja sikujua nitapata Mama Ashley hapa. Mi nilijua nakuja kuongea na bwana yangu.
So wewe una feel disrespected first of all.
Naona ananidharau. Juu huwezi kuwa unabeba huyu mwanamke kila mahali unamuweka.
Okay.
Kila mahali ni Mama Ashley, Mama Ashley.
Na kama ni mambo ya ndoa yenyu, si mkae nyinyi wawili muongee mambo ya ndoa yenyu.
Asante, muelezee hivyo.
Huyu sasa anafanya nini kwa ndoa? Wewe umesema huyu ni boyfriend, si ni kweli? Boyfriend anafanya, unafanya nini kwa ndoa ya boyfriend? Si boyfriend adeal na mambo yake na mke wake?
Sasa si mambo yake. We are three together, we agreed. Hata sijui ni drama gani hizi.
Hapana.
We already agreed. She's just being petty. Yeah.
So wewe hujui ni drama gani hizi na ni wewe ndio umeleta hizi drama.
Sijui ni drama gani. Mi sijaleta drama. She's living well, she's living fine. Yeah.
The only reason wewe tunajua umekuja hapa ni kwa sababu umeshindwa kuchunga hao watoto ambao bibi yake aliacha.
There's nothing about any drama.
Because now you have to be responsible, you have to take care of 3 children wako na wao wawili.
Abebe mizigo yake.
Na hiyo ndo utaki. You don't want to bear the consequences of your actions.
Because it's not the consequences of my actions. Yeye ndio aliwazaa wale watoto. For 13 years, she's been taking care of them. Sasa ni nini inafanya achoke saa hii?
Sijachoka. Kuchoka sijachoka.
Ulichoka, umechoka.
Kenye inaniuma ni wewe unapost huyu mwanaume kila mahali.
Oh, please.
Mama Ashley, tuheshimiane kidogo tu. Heshima ikue kwa ini.
Please. Hey, gosh.
Baba Baraka, Hii madharau yote inaonyeshwa juu yako. Baba Baraka, hii madharau ni juu yako.
Kwani picha iko na shida gani? Picha ndio iko na shida ama mimi ndio niko na shida?
Like seriously?
Picha imepostiwa ni ya kunguni imepostiwa ama ni wewe umepostiwa?
So hata wewe unajua wewe ndio uko na shida, si ni kweli?
Hata kama yes, of course, yeye ndiye anafaa kuniconfront mimi. But sasa yeye shida yake, picha iko na shida gani?
Yeah.
Kwani wewe nikuulize swali.
Picha iko na shida Baba Baraka.
Nikuulize swali. Hata mkiendanga nyumbani harusi, si unajipatanga kwa picha zingine zenye hata hukuwa unatarajia?
Lakini hakuna siku umenipata kwa status ya mwanaume. Kuna siku umenipata kwa status ya mwanaume?
Huko nyumbani wanawake wana attending wedding pekee.
Kuna siku umepata Mama Baraka amepostiwa kwa status ya mwanaume?
Sasa sijui.
Ujui? Ushainiona? Ushaitumiwa mahali?
Si mimi nishai kupost.
Najiheshimu kama bibi yako.
Si mimi nimeshai kupost.
Mimi Baba Baraka najiheshimu kama bibi yako.
Mimi nishai kupost ama sijai kupost kwa status zangu?
Mara moja kama mvua ya El Nino.
Jesus of Nazareth.
Ashuke.
Hapo ndio tumefikishana sasa.
So sasa
Wacha tufikie hapo. Baba Baraka, nimejaribu kuficha siri ya ndoa yetu, lakini wewe unaanika nje.
We, acha nikuelezee. Acha na mimi si ati naanika nje.
Punguza kunianika.
Mimi sijakuanika nje. Huyu ndiye amenianika nje. But mimi sijai kuanika nje.
Huyu amekuanika nje aje?
Si unasema amenipost. Hiyo si ni kunianika mimi.
Mimi Baba Baraka hakukupost bila nini yako, lazima ulikubali kupostiwa.
But I think what we will do, no, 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 no. Let us, acha nikuelezee, acha nikuelezee sasa mahali ni sawa.
Hata wewe ni mwanaume, simama firm, ambia huyu mwanamke usinipost, usiniandikie message usiku, nikikuja kwako siku mbili, jua niko kwa bibi yangu siku ngapi?
Ni sawa. Si uchukua, no, hata mimi nisikize kwanza, hata mimi nisikize vile nimekusikiza.
Tatu. Ongea. Niongee, ongea.
Sasa mahali naelekea, if posting is an issue, then I think pia uko na mpost, sawa?
Exactly.
Ananipost kwani yeye ni bwana yangu?
Eh.
Ni dada yangu?
Ndio hata wewe uridhike, uripostiwe. I think ni
So nyinyi wote
Mimi sina haja.
post.
mpostiwe na yeye.
Tutakupost pia wewe.
Sasa ndio isemekane, I think huyu ni mama mke mwenza.
Ehe. Yeah.
Okay.
Ndio sasa
Co-wife.
Let me ngoja niulize swali.
Wacha hata isemekane mimi ni anti yake.
In short, mzee, in short wewe you don't care if watu wajue uko na this lady or not, si ni kweli?
anti yake aje? Inategemea. Inategemea.
Inategemea nini?
Na yeye vile atakuwa amechukulia maneno after this.
Wazazi wako wanajua uko na mwanamke mwingine kwa maisha yako?
Hawajajua, lakini I was planning to tell them.
Wazazi wake wanajua.
Yeah, we are planning.
Oh, you are planning to do what?
Yeah.
To tell them.
Unasikia?
Kwenda kwao introduction.
Saa hii ndio anasema venye tumefika hapa, she was planning.
But Baba Baraka
Lakini mimi uliniambia aje, huyu ni partner. Huyu ni kama business partner. Mama Baraka, tujijenge kutokea kwa mfuko wa huyu mwanamke.
lakini wewe si uko na nyumba nyumbani? Wewe si uko na nyumba nyumbani?
Tulikuwa tunajijenga ama ulikuwa unampeleka nyumbani?
Mimi nilikujengea, you have that 3 bedroom home.
Nisikupate kwa boma yangu.
Yeah.
Vile ako hivi, acha nikwambie,
Boma gani?
Nisikupate kwa boma yangu.
Me, I have my own apartment.
huyu
Come on.
Utatoka.
nimemjengea nyumba nyumbani.
Ndio kwa kichaka.
Yeye sasa mahali angenifanyia heshima tu, badala atoroka aende kwao, ni angekuja kwetu nisikie ako kwangu. Unaona?
Okay.
Ungesema nimeenda kupumzika.
Okay.
Hiyo sasa ndio kitu tungeelewana.
Eh.
Rather than anatoroka anaenda kwao. Unajua hata wazazi wao watauliza huyu amekuja kufanya nini?
Yeah. And they have been asking, si ni kweli?
Kukula.
Na si siku moja.
Wazazi wangu wameshangaa.
Si ati ameenda huko leo ama kesho
Hawaje
Yeah.
ama kuna matanga kwao ama harusi kwao inampeleka kwao.
kwa miaka 13 leo ndio wameniona nyumbani.
Yeye sasa anakimbia nyumbani kuniharibia mimi jina.
Hata sijawaambia bado.
So wewe unaogopa kuharibiwa jina?
Si ndio? Definitely no man, no man.
You don't care about her feelings. You don't care
Ungejua
I do care about her feelings.
alitoka.
I do care even if you ask her. I normally care about her feelings.
Yeah. You take care of her.
You don't care about her feelings. If you care,
Surely.
Nini anataka?
ngoja, if you cared about her feelings, ungemsikiza.
Sasa Angel, sasa unachoma hata wewe.
Nachoma nini?
Sababu yeye anajua vizuri sana I have feelings. Unaona?
For her or for someone else?
No, for her.
Feelings za kufichwa.
Surely.
Feelings za kuletewa mwanamke mwingine.
Nakupenda.
Feelings za kuzaa nje.
Sweetheart, nakupenda. Shida yako inakuanga gani lakini?
Feelings za kulala nje.
Exactly.
Majameni, wewe ulale tu nje,
Wewe unajua huyu hata simwambiangi
Aje.
nisiongee.
sweetheart. Huyu hata sijai mwambia sweetheart. You are the only person I normally say sweetheart, umekula, haujakula.
Hiyo majina unaniita ni ya kunidanganya.
Huyu anajilisha peke yake.
Hiyo majina unaniita ni ya kunidanganya. Mimi sitaki kudanganywa.
Sasa hizi ni gani?
Sasa
Mimi nimeshachoka na hii ndoa. Mali imefika nimechoka. Nimejaribu, nimejikaza kwa hii ndoa, nimechoka.
sasa Mama Baraka, si utulie tuongee maneno basi.
Mama Baraka amefika mwisho.
Haya basi, mimi ni mwanaume nimekubali makosa yangu. Kaa chini tukubali.
Aseme venye anataka.
Wewe niulize.
Nilikubali huyu mama nani yako mama Ashley.
Hapana, tutaongea.
Baba Baraka nikakwambia nifichie kuwa siri yangu.
Mimi, wewe na mama Ashley.
Sasa ngoja. Sasa let me ask you something, kwa sababu umekataa kuficha siri ya ndoa yenyu, imetoka huko nje, watu wanajua. Na nyinyi mnasema you are planning to go to his home. Si ni kweli? Si that's what you've said?
Yeah.
Wewe ulisema tu you are the girlfriend, you don't want a husband. Kwa nini mna plan kuenda kwao?
We can always make it official. There's nothing wrong kutembelea wazazi. So it's just a visit, so.
Oh. So making it official unamaanisha nini?
Kuenda kuwatembelea ni wazazi wako. Ni wazazi wako.
Ndio sasa akubali hii kitu cause ni kama bado hajakubali, ako mguu moja nje, mguu moja ndani, ndio maana tena anakimbia, mara ameacha watoto. Yeah.
So in short wewe unataka kukuwa mke wake wa pili.
Not really. Just visiting parents, nothing a big deal. There's no big deal about visiting the
Mama Ashley.
Ngoja.
parents.
Unampeleka nyumbani kama nani?
Ndio hiyo.
Just a friend.
Yeah, exactly.
Yes.
Yeah.
Friends with benefits. Friends with benefits.
Unampeleka nyumbani kama just a friend?
Wewe ndio unajua, hebu acha kulia. Mama Baraka, acha kulia.
Lakini nimechoka.
Mimi sipendangi nikiona hiyo machozi, kusema tu ukweli.
Aki. Kwa hii video watu waone vile nimechoka.
Si utulie.
Hapa mali tuko, hata kama ndio patanisho.
Sasa unataka tufanye aje?
Mami umejaribu lakini hii ndio mimi nimechoka.
Ama umekasirika vile huyo amekaa hapa?
Hapana.
Enda basi mu exchange aridhike.
Sitaki ku exchange mimi. Hata bado nanuka jasho yako mimi sitaki.
Sasa unaona?
Sitaki.
Ma'am, nataka tutulie kidogo. Let's have a conversation nisikie, kwa sababu nauliza wewe you are 50-50, you are not even sure what you are saying right now. Cause huwezi ukasema this man ni boyfriend tu wako, mara unasema, "Oh, but we can make it official if we want," mara unasema, "Oh, we are just business partners." What are you to each other?
Yes.
Because inaonekana ni kama mko na bigger plans, mnataka kufanya mambo officially, mnataka kuenda to the next steps, but mnataka kumwacha kwa giza, hamtaki kumwambia
Hatuwezi acha.
Hatujamwacha,
ukweli.
Hatumwa Sheko
hatujamwacha. She's still in the picture. Venye tu mtu anakujanga anasema niko na first wife, niko na second wife. The first wife anakuanga akijua. And it's usually official.
Sasa
And the first wife ndiye anapatiwanga kila kitu.
So there's not even a big deal. Eh, tumempatia everything.
Yeye ndiye anapatianga bigger portion ya
Yeah.
Ni kama
bwana.
ngoja.
Eh. Sasa traditionally first wife ndio ni kama mke wa boma.
Sasa huyu first wife
Hata kama utapata second wife, huyu anakujanga just in case. Kama first wife Mungu akimchukua, then second wife can take care of even watoto wa first wife.
Yeah.
Okay.
That is what normally happens. Yeah.
So
sasa msha
Na sioni big deal hapo.
kwa nini wakati huyu hayuko, kwa nini huyu aweze akachunga watoto, lazima mumuite tena?
mbona
Huwezi jua in
Si
unaniita?
future.
tumewachunga hizo 2 weeks.
Mbona
Si
What do you mean?
unaniita?
amejaribu.
We've been there those 2 weeks.
Mbona unitumie fare
Hao watoto wamekula.
Ai, hao watoto hawajalala njaa.
mama Baraka kuja? Mbona unikimbize tu mama Baraka kuja?
Huyu, acha nikwambie ukweli, maneno ya watoto ni ngumu.
Hata wakikula KFC and pizza. Ai.
Okay.
Watoto najua wanapendanga kama ni chipo, fries, nini, vitu mingi sana.
Yeah, KFC, pizza, yeah, such kind of stuff. Si ugali kila siku na mrenda.
Sasa huyu akiwa ameshindanga na wapikia mrenda nini hizo mavitu, si unaelewa?
Sijui nini, maomena. Aish.
Sasa I think for those 2 weeks, that's why hata saizi watoto wakikuja hapa you'll see wakienda kwa huyu, sababu the kind of treatment she has been treating those kids.
I know how to treat those kids.
Unaona?
Yeah.
Na si ni sawa kama imekuwa ikiwork out for you guys, kwa nini mumuite tena? Si muendelee na maisha?
Thank you.
Ha? Muendelee na maisha, mulee watoto, yeye
Hapana, but the bottom line,
Because the kids ndo wanasuffer.
aende aristrategize, arudi tena afanye mambo yake kivyake.
Watoto ndo wanaumia. Us we don't have a problem.
no, but to be honest, the bottom line, huyu ndio anajulikana kwa boma.
For the kids.
Okay.
Huyu bado hajajulikana.
Okay.
So it's good kama anaweza kuja admit some of the issues, tuone vile tutasettle this marriage, marriage ya Robert once and for all.
Nikuje nimkaribishe kwa boma.
Okay. Juu mimi naona hapa ni nyinyi mshaamua kila kitu on her behalf, hata yeye hajakuwa na say in all this. You mentioned and you said this is an open marriage or an open relationship. Si ni kweli?
Yeah.
That's what you said. That means sio nyinyi tu watatu, kuna watu wengine wako involved. Ama open relationship inamaanisha nini?
It doesn't mean kuna watu wengine involved. Inamaanisha it's open because it's the three of us. Yeah. It's open to the three of us.
Tutajuaje?
It's open to the three of you.
Tutajuaje?
Yeah.
So wewe unaweza ukakuwa na huyu na unaweza ukakuwa na huyu. Is that what you're saying?
Huyo hawezi nisaidia. So mi niko na huyu na pia yeye ako na yeye. Yeah. That's one, two, three.
Okay.
How sure are you?
Yeah.
Eh? Baba nani? Baba Baraka. Uko sure ni wewe peke yake uko kwa mama Ashley? Ni wewe tu. Hakuna mtu mwingine ako kwa mama Ashley.
Eh, tunashindanga na yeye.
Sasa
Baba Baraka. Uko sure ni wewe peke yako?
hapo siwezi jua, hapo siwezi jua, hapo siwezi jua, but what I know,
Huwezi jua aje. What do you mean? Ai.
Unasikia?
mimi sijai muona na any other fishy things zenye zinaweza fanya ni mshuku, unaona?
Eh, hajai nipata. I'm loyal. Yeah.
Okay.
But what I know, mi Nampenda kama Mashli business partner wangu
Mm.
No.
na pia anatusaidianga kama
Ngoja mama. Okay.
Yeah.
Okay.
familia and she's aware.
Okay. Ni sawa.
Na huyu nampenda kama mama watoto wangu,
Okay.
Mm.
kama mke mwenye wa boma sasa, mwenye anajulikana, hata relatives name them, all of them they know her.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hapa mimi according to the conversations I'm hearing, kuna agenda ambayo uko nayo na sisi hapa tunaona ni kama hii ndoa ulikuwa unataka isambaratike ama you have an interior
Gani hiyo?
Yes.
Like what?
motive, okay?
The guy came to me, mimi sikumfuata, yeye ndo alikuja kwangu.
So na ukamkubali hata kama ulijua ako na mke.
Na nikabeba yeah, kwa sababu I do care because I've been helping this guy when he's stuck.
That means you don't care about this union.
Nimekuwa nikimpea do, tunafanya stuff together, we've been taking care of his kids. Kama singekuwa nampenda, singejitolea kusacrifice.
Baba
I've sacrificed so much for her and even those kids.
Okay.
Yeah, sahii walikuwa wanasomea Kanjo, wakaenda private school.
Me, what I can say, just to be very honest,
I pay for the school bus, I pay for the fees and everything. So nitakosaje
Baba Baraka.
just to be very honest, just to be very honest,
kumpenda na nimfanyie hizo vitu zote?
Ni watu wangapi wanasaidiwa na huyu mwanamke?
Mapenzi ni matendo.
for those 2 weeks, for those 2 weeks she's been away, amesaidia watoto wangu sana.
Hmm? He? Watu wangapi? Mm.
Okay.
Even the school fees, I think by hii term iko halfway paid.
Okay, nani yeye amefanya
Yeah.
Yeah,
Yeye
hiyo kazi?
I do everything.
ndiye amefanya, sijakataa, lakini
So wewe unapata wapi hiyo pesa yote? Ni hiyo ulisema you are an accountant and you have your own businesses.
Yeah, I'm an accountant and I have my other businesses running. Yeah, na tuko na projects tunafanya na yeye, there are some contracts tumepata hata kwa government.
That is what you are doing to help.
So there's a
Okay.
hebu muulize, hebu muulize, hebu muulize.
lot of stuff going on that is bringing us extra income apart from my job.
There's one thing that I want you to ask her.
Okay.
Yeah.
Muulize tu swali moja. Anaelewa this term kama watoto wamelipiwa fee?
Hiyo inafaa ikuwe ni kazi ya nani? Hiyo ni kazi ya nani kujua watoto?
Mwanaume. Sikukuja na mtoto yoyote, watoto ni wako Baba Ashley.
Okay. So
Kwani hivyo mimi ndio nilizaa watoto peke yangu ama?
Baba Baraka, ni mbegu tu nilichukua.
Watu ni kusaidiana. You bring also something to the
Ah, no.
Ni mbegu nilichukua peke
table.
No,
yake.
Just don't sit there.
marriage is two way traffic.
Mimi
Yeah.
Unaona? Si ati
nimeuliza tu swali
You bring
ni moja,
moja.
something to the table.
usiseme vile unajaribu kusema.
Baba Baraka nauliza,
Mm.
Ni tulileta watoto kwa hii dunia.
ni Mama Ashley peke yake uko naye? Mama Ashley, ni Baba Baraka peke yake uko naye?
Eh, ni yeye.
Sasa umeanza gani hizi?
Wangapi wengine unasaidia huko nje kama si huyu mwanaume wangu?
Sasa mimi nisaidie tena mwanaume mwingine kwa nini?
Sasa hizi ni gani? Surely.
Why?
Sasa hizi ni gani?
Kwa nini nimekuwa CDF?
Ni sawa.
I know.
You see,
So the reason, ngoja, the reason why unamsaidia ni kwa sababu you see a future with him, si ni kweli?
Hey. Yeah, and because we have a kid together.
Okay.
alafu
Yeah.
That means he's going to be part of your life, huyu apende asipende.
Of course. Yeah, we have a kid together. Hiyo bond hawezi, there's nothing you can do to destroy that bond ama to cut off that bond.
Okay.
It's a blood bond for life. Apende asipende.
Sawa.
maisha.
Yeah, you have to accept.
Okay.
Ni damu yake and there's nothing you can change.
Sawa. Sasa swali yangu kwako ni, apart from this man, kuna mwanaume mwingine huko nje ulimuona akakuja akakwambia shida zake, ukasema okay, sawa, niko hapa, I'm
Yeah.
Ndio hiyo.
going to be with you and help you through this.
Ah, no, no.
Thank you.
Why should I go helping men? Mtu afanye kazi. Yeah, they sweat for their own money.
Okay.
Yeah, I don't like lazy men.
So this was a special case.
Yeah, he was a special case because niliona ako na vision, ako na goals and he's determined yani.
Okay.
Yeah, there's something about him that pushed me to help him and boost him.
Ulipata nimemuogesha.
Yeah.
Okay.
Mamwogesha nini?
What we are going to do, just hold on to that thought. Producer, nisaidie na simu ya Ruth. Because mi nashangaa, why are you helping a man ati mko na mabiashara na mabusinesses and everything.
Why not? I love him, he's my man.
Thank you.
Why? Mapenzi ni matendo. Yeah, hata mtu akikwambia tu I love you, I love you na hakuna kitu anashughulika.
We
Yaani mapenzi gani?
Endelee na matendo.
hapo
Okay.
Endelee na
Yeah, I love him.
Sasa utatufungulia simu yako, okay?
matendo.
Tunataka utuwekee password.
Why this sasa kwanza kufungua simu ni za nini? We are not here for phone.
We want to go through. So umesema you are not with any other man?
Mama Ashley, fungua tu. Fungua tu.
Na pia yeye pia basi si alete yake ifunguliwe. Kwa nini yangu peke yangu ndio inafunguliwa?
Ehe.
Fungua tu.
Pia yake pia iletwe tufungue, tufungue zote because we are three of us in this.
Okay.
Simu zote tatu zikuje hapa. I'm not
Mimi siko
Usijali, usijali.
opening kama hakuna simu ya mtu mwingine hapa.
Acha tumdisapprove.
Okay.
Kwa nini mnataka kunivictimize?
We are trying to disapprove her.
Ngoja kwanza.
Ah, no.
Producer, nisaidie na simu ya huyu mzee.
No way.
Lete
Leta simu ya Baba
Eh, pia
hiyo simu ya mzee.
Baraka.
yake ikuje, zote zikuje.
Leta simu ya Baba Baraka. Wacha ujinga.
Yeah, it's a threesome kind of thing.
Acha uone,
Tuletee hata
We are three.
we are going to disapprove you.
simu yake. Bring all the phones here.
Acha vile uko na kimbelembele wewe.
Eh.
Acha iletwe, mtuletee simu yake pia, tulete hapa
Kila mtu yeah, zote tuko 1 2 3, we are not
Acha vile uko na kimbelembele.
tuangalie.
si mtu
Yeah.
Unaona ile kimbelembele uko nayo itaisha saa hii, saa hii, saa hii.
mmoja, yeah. Eh, wacha tufanye si watatu.
Mimi sina kimbelembele, lakini hakuna venye producer. Venye umeitisha simu. Unaona venye sura zao zinakaa?
Yeah.
Thank you.
Sura gani?
Hapana.
Sura gani?
Angels, umeitisha simu, sura zao zinakaa aje?
Tumechoka, tumechoka hata kukaa hapa.
Tunajuanga uongo tukiona uongo. We can see people who are
We're even tired and exhausted.
Kwani
suspicious.
We are so tired and exhausted.
Let me tell you. Let me tell you.
Si ati hatujachoka, tumechoka.
Wacha niimbe hii. Come and see what the Lord has done.
Kwani
Sawa, this is yours, ni kweli?
Yes.
Haya.
utajaji aje the book by its cover?
Yeah, exactly.
Ati vile nakaa hivi nakaa kama
Tulieni, relaxini. Nini mnachangamka
Plus hata jana
hata wezi siku hizi
moto?
nimekuwa nikiwork
wanavanga suti.
Tulieni.
Hata wezi wanavanga suti.
so late.
Okay.
I've been working
Tulieni, relax.
If you think
so late on my laptop.
Sasa hebu tu relax hapa. Umesema simu ya kila mtu iletwe na tutaenda hata sita nini, tutaanza hapa.
Yeah, exactly.
Tutachukua yake tuangalie, tuchukue yako tuangalie na tuchukue ya mzee tuangalie.
Yeah, good, good, good.
Tufungulie simu mam. Open your phone.
Watu ndio hao wameogopa.
Hatuogopi kitu.
Pressure inapanda.
Eh? Tuogopa Mungu pekee.
Ile kitu ya tu tunaogopanga ni uji moto na
Ndio hiyo.
Eh, na God.
Watanzania.
Sawa.
Sisi hatukuogopi wewe, my friend.
Sasa tutulie tu hapo. I'm going to go through this phone. Acha hata niongeze light yote kabisa ndo nione vizuri. Haya. Naona hapo uko na missed call, anaitwa Sister Agneta. Huyo ni nani?
Dada yangu.
Dada yako. Okay. So tuko na missed call ya dada yako hapa.
This Sister Agneta.
Haya.
Agnes ndio naita Agneta.
Short form ya Agnes ni Agneta. Full name Agneta.
Hii dunia ni ngumu.
Mbona mna pressure hivyo? Ona vile mnatingika.
Haya, naona hapa hivi mzee wewe huko umeseviwa hapa Baba Baraka.
Hai.
Naona hapa hivi kuko na Uncle Mike. So most of hapa hivi ni watu wa familia.
Ndio hiyo. Unaona venye wanakaa?
Okay.
Unaona? Suspicious.
Hai, hai, hebu tuache.
Hey.
Hey babe, cheki huyu.
Hey. Mama Baraka ndiye alikuwa mbaya, sasa amekuwa mzuri.
Please.
Kuko na Mama Jim, kuko na mama
Hao wote ni mama wa Moshene.
mama mama mama, hao wote ni
Akina
Naona
mama mama
Rispa.
Hao ndio
mama.
hiyo group.
wananipigia venye unaendelea.
Wenye wanampatia udaku.
Hao ndio wananiambia, oh, leo
Unaona hiyo group yenye unaona?
Ma CCTV.
venye afuangi leo amefua.
Hiyo group. Hiyo group ni wale wamama wanakanga tu.
Wenye anamharibu.
Unaona kwa ploti.
Idlers.
Yeah.
Hao ni wale wanakanga tu sasa kazi yao
Hapo nje.
Nikae na hao wa mshene.
Sengenya mabwana wakishaenda job.
wamefungua university ya Moshene hapo.
Okay.
Haina shida.
Hata ndio wanaleta hii shida yote.
Sasa tuta graduate soon. Tuta graduate.
Sasa ni sawa kwa sababu at least yeye tunaona watu wako kwa maisha yake ni watu wa familia, community yenye inamsurround. I will go to your
Hatujamaliza.
Eh, niangalie archive.
messages. Okay?
Acha kuchungulia simu.
I'll go to your messages.
Ona sasa. Ona vile anachungulia simu.
Mimi Baba Baraka nimetulia tuli kama maji kwa mtungi. Mko karibu kulia nyi wawili.
Labda hata amesha delete.
Tunangojea.
Mimi nimeuliza Baba Baraka vizuri.
Venye alisikia nakuja kupatana na mzee.
Baba Baraka, ni wewe peke yako uko kwa maisha ya Ruth?
Umedelete message.
Amedelete.
Umedelete messages.
Ni wewe peke yako kwa maisha ya Ruth?
Amedelete nilimuita.
Hebu tutulie, mimi ndo na conduct hapa sasa, tunisikilize kidogo.
Umedelete.
Naona hapa kuna M-Pesa and of course I can clearly see here the last you have received ni kutoka kwako Robert. Wewe ndio ulimtumia na naona ulimtumia 3000. Haya, huyo unasema alikutumia ni ilikuwa transport.
Hata mimi ndo nilimpea.
Aliniambia panda gari ukuje Baba Baraka tuongee.
Eh, wewe ndio ulimpea.
Mimi ndo nilitoa hiyo do.
Asante kwa kumpea.
Okay.
Eh, mimi ndo nilitoa do ya fare.
Asante.
Alright, sawa.
Na baraka zinarudi kwake.
Unampenda.
Amen.
Haya, tuendelee. Naona hapa hivi kuko na Safaricom, Safaricom, I&M, Airtel, Airtel,
Labda amedelete zingine.
Eh, wewe umedelete. I suspect.
Airtel.
Baba Baraka unanijua.
Tutulie, tutulie, tutulie.
13 years eti unijui, unanijua.
Haya, naona hapa kuko na Mama Jim. Mama Jim ni nani?
Jirani yangu hapo. Alikuwa ananielezea venye watoto wangu wanaendelea.
Okay.
Na saa hiyo mimi nilimuuliza wanakuja.
Hao ndio mama wamemharibu hao.
Si ulisikia nikiuliza huyu?
Naelewa.
Alikuwa analala bedroom. Alikuwa auntie
Idlers.
Kwanza hata hiyo nyumba, let me tell you,
analala na baba bedroom.
Idlers.
kwanza hiyo nyumba ndio tunaenda kuhama.
Yeye ndo naona hapa mumeongea na yeye sana na ni kama amekuwa akikupatia updates ukiwa away.
Zote hata venye huyu anakuja anapika, anajifulisha hapo, anafanya nini?
Hata tunahama kwa hiyo ploti ya huyo mama.
Pika nini?
Na huyo mama nilikuwa nimemuonanga kwa umbali, nilikuwa
Eh, KFC.
Hakuna.
nimemuonanga nje ya 18.
Hai, leo naye mtamuona.
Okay.
Acha si tunarudi.
Machozi nimelia ya kutosha kwa hiyo ndoa.
Si tunarudi.
Haya,
Sijui nalilia nini.
Acha turudi kwa nyumba.
twende uko na WhatsApp, si ni kweli?
Ndio.
Okay. Tuingia kwa WhatsApp yako. Nione unaongea na kina nani huko.
Ndio iko na maneno kwanza.
Ulikuwa unauliza archived. Yeye hana archived, hana locked chats, hana anything. Chats zake zote ndio hizi hapa naziona, okay? And I can even type a few things here. Acha ni type love. Nikitype love,
Naleta nani?
Baba Baraka. Profile naona ni wewe.
Huyo si ni wewe? Profile ni wewe, namba ni yako, jina ni yako.
Ule Mungu mwenye unaombanga zidi kumuomba.
Hey, ameficha tu leo.
So
Hapana, hakuna venye nyinyi wawili
Tamshika tu. You'll catch her eventually.
haya, ngoja hapa hata tukiangalia, let me show them.
mnataka kuniweka mimi kwa moto.
Hapa hivi kuko na huyo sister Agneta hapo, kuko na wewe Baba Baraka, kuko na hii group ya kanisa na kuna hii group moja sijui ni ya nini, na hizo zingine ni namba mbili tu zenye hazijaseviwa.
Waonyeshe.
And if I go in, naona hata hakuna conversations.
Sasa ninyamaze.
So in short, WhatsApp yake hakuna anything.
Ni safi.
Ni leo tu.
Okay?
She knew.
There's nothing here worth talking about, because if we are talking about anything, labda tuone conversations zenyu na we ni mume wake. Sawa? Yako tumepata, iko sawa.
Asafi, asante.
Iko safi. Sasa tutachukua yako next. Yako ni gani hii? Si ni kweli? Utatufungulia simu.
Mmengoja sana kuweka mama Baraka kwa moto.
Haina shida. Sasa tuone.
Okay, sawa. Ametufungulia simu yake na nitaanza tu polepole. Nitaanza na call logs. Nione anaongea na kina nani. Haya, nikiingia kwa call logs zako, naona pia hapa wewe uko na bro. Okay. Naona kuko na bro, kuna manumbers haujasave huku.
Yeah, those are new clients probably.
Naona kuko na mom. Kuna mtu hapa anaitwa Ben. Huyo ni nani?
Is a friend. Yeah.
Okay.
Kuna mpaka Ben friend.
Eh?
Kwani si hata wewe tumepata kwa simu zako nini?
Hey.
Ben friend.
Hey, this is a new hey, new century, please.
Na yeye kwani umemsave aje? Kwa sababu hapa sioni mtu anaitwa Baba Ashley na
Sijamsave Baba Ashley, nimemsave Bay.
Kwani umenisave aje?
umemsave Be. Oh, okay.
Yeah.
Kuna Ben na kuna B.
Okay, so kuko na Ben na kuko na Be.
Ben is a name. Bay is for someone you love.
Ben B.
Okay, sawa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Noted. Tutaingia kwa messages tuone unaongea na kina nani huku. Safaricom, Airtel, M-Pesa, voicemail, Safaricom, Airtel Money, Quickmart. Huwa hauchat kwa messages?
I don't do messages, calls.
Oh, you do calls.
Yeah.
Okay. Ni sawa. Taka tuingie basi kwa WhatsApp yako.
Tuone.
Na hata naona hapo uko na locked chat. So ni nani ndo wako kwa locked chats?
Hizo locked ni business stuff, personal. Yeah.
No, just put it there. Put it there. Unasema yenye kwa locked chats ni nini?
Ni personal stuff, business stuff, yeah.
Nataka utufungulie locked chats kwa sababu mzee, if you can come here, hapa hivi hizi hii ni group second hand items haya, okay? High class whatever, okay? Hizi zote ni groups. Okay? Hapa hata sioni be, sioni anything. The only person here ni mom, na huyu ni mama yake. Si huyu ni mama yako? Haya, sasa nataka utufungulie hizi locked chats tuone, tuweke fingerprint.
Zimewekwa mpaka locked chat.
Hii shida yako ni nini? It's my phone, it's not your phone.
Ndio tuko watu watatu. Ngoja usikie tuko wanne. Tulia baba Baraka.
And so, hata tukiwa 10 tutafanya nini?
Baba Baraka tulia. Tulia utaona.
Sawa. So kwa locked chats hata sitaenda mbali sana na kuona wewe hapo uko be. Naona kuko na mtu ambaye anaitwa Juliet. Huyo ni msichana. Naona kuko na mtu ambaye anaitwa Ben.
Si nimesema tuwe Ben sahi.
Naona kuko na mtu ambaye anaitwa Mama Grace.
Shida yako ni gani?
So in short, ni kama wewe Conversations zako unazilock kwa sababu gani?
For my own privacy. Yeah, na saa ingine pia unapea mtoto, so give him the phone.
Okay.
So you know ashtukia ameingia ingia kwa hizo maps kufinya finya. Yeah.
Ni sawa, hatutaingia kwa yako mzee,
Tuingie kwa ya Ben.
Eh, shida yako ni gani?
lakini nataka tuingie kwa watu kadhaa hapa, na nitaanza na huyo Ben, okay?
Ehe.
Kwani unamjua?
Ah ah.
Eh, kwani unamjua? Shida yako ni gani?
Nimekwambia hii ndoa si ya watu watatu, hii ndoa ni ya watu wanne.
Ai,
Huyo mtu wa nne tunataka kumuona leo.
Nikiingia kwa huyo Ben,
wako wa 10.
Eh.
kuna love emoji siku zinatumwa, na hata before nisome anything, I just want you to confirm hiyo picha ni ya mzee kweli?
Ni kweli.
Profile.
Eh.
Profile ni ya mzee, that means this is a man called Ben.
Eh.
So Ben ni nani?
Oh, of course Ben is a man.
Ehe.
Ben is my friend.
Friend.
Yeah, family friend.
Kwa nini mnatumiana love emojis?
Hata Robert ni friend. Hata Robert ni friend.
Ai, please.
Baba Baraka ni friend.
Eh,
Hebu kwa mpole tusikie.
hebu tunyamazie kwanza.
Robert ana text Ruth, anamwambia honey honey.
Ai,
Hmm?
Ruth ana reply. Kwa nini anakuita honey?
Ni Robert ama ni Ben?
Si ni Robert?
Ben.
Si kama ni
Ben anakutext, anakuambia honey honey.
Ben ni nani?
Wewe una reply unasema
Hata nilikuwa na huruma, wacha nicheke.
I've missed you so much.
Eh.
When do I come over?
Thank you.
Ukamwambia hapa I will wear your favorite and bring some whiskey.
Aha. Wewe ulikuwa unaletewa nini?
hizo ni text za kitambo sana.
Okay?
Ni vile tu siku delete.
Baba Baraka. Baba Baraka.
Akakutext akakwambia you can come over
Unaibiwa.
We.
today. I miss you and just wanted to spend a few hours with you without
Wewe ndio nilikuwa naamini sasa.
Eh.
distractions.
Mama Baraka sukari inapandanga.
So si ni ku hang out tu.
Hebu tunyamaze kidogo mama.
We're just going to hang out. So nothing, nothing, no big deal.
Okay.
We're just hanging out.
We.
Yeah, si nimekwambia ni family friend. Like home sisi ni neighbors, me and him we are neighbors. So even our parents know us, they know us guys your friends.
We.
So
Okay.
Paka nimeshikwa na kizunguzungu sasa.
we're just going to hang out.
Wewe hapo unamwambia okay love, I will be there by 5 p.m. See you then. Alafu ukamwambia kisses na ukamtumia machumchum emojis. Akakutext akasema and I have a present for you, you love it. Ukamtext ukasema oh really, can't wait. Alafu hapa naona kuna audio call ambayo ilipigwa na mkaongea.
No, Ben ni nani?
Ni kuongea tu, what's a big deal? We're just
Eh.
Jesus.
talking.
Baba
Ben ni nani?
Like as in, si nimekwambia hata home sisi ni neighbors, like we're neighbors home.
Baraka.
Hapana, hapana.
Wazazi wetu wanajuana, we've grown up together.
Hapana, hapana, hapana.
As in, it's no big deal.
Kwanza amekuambia ni
Ah,
Hey.
partner. Business partner.
We, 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 we.
ai. Si ni tu ni beste tu.
Eh.
Ben ni nani?
Ni beste tu, it's just a friend.
Mm.
As in, yani kwani we can't have friends?
Mm.
Ai.
Mm.
So he's just a friend.
We.
Yeah, it's just a friend, hata ni neighbor huko home ocha.
Eh, vunja nyumba yako umepata Mama Ashley.
Ngoja mama.
Hey.
Hizi ma messages hapa.
I think the only normal person here is a mad person. The rest of us, we are mad.
Mm-mm.
Sasa Ben ni nani?
Nimekwambia it's just a friend, babe. Ai, relax.
No.
Sasa Ben nini? Na zile vitu zote nimekufanyia.
Usiniite babe.
Ah, what do you mean?
Don't call me babe.
Ah,
Acha hizo favor zako zikae,
Hebu sasa.
ah, sasa hizi ni gani?
please.
Hata umeanza.
Let them be.
Mm.
Acha tu.
Ah, so you know you're my guy. Kama nakupost.
Hey, hapana, hapana.
Sasa kama singe wewe ungekuwa my man, singekuwa
Sasa bwanangu
Hapana.
nakupost.
amerudi.
Amerudi
Hapana.
Bwanangu
Nyamaza
wapi?
amerudi.
kidogo. Nataka hebu simama, simama tu,
Nani amesema amerudi? Eh?
Eh.
simama tu.
Hey, please.
I want you to listen to these conversations, okay? Nimekuambia wanaitana babe na honey a lot, okay?
Mm. Eh.
Mom, nataka utulie kidogo so that we can listen, okay? Huyu mzee ambaye anaitwa Ben ana text Ruth, anamwambia hi honey. Ruth ana reply, anasema hey love. Okay? Huyu mzee anakutext, anasema and how is our baby girl doing?
Jesus of Nazareth.
Sasa nauliza tu mtoto wako aje? Sasa najua niko na mtoto as in, what do you mean?
Hey.
So hapa akisema how is our baby girl doing anamaanisha mtoto.
Yeah, ni venye tu naweza sema mtoto wetu ako aje, like you
Ah.
Okay.
know.
No, baba mtoto ni nani?
Si ni wewe. We can do a DNA, I have the money.
Baba mtoto ni nani?
We can do a DNA, I have the money. What's a big deal?
Ai, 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 hiyo DNA hapana.
Sasa hii ni nini? Hii sasa ni kitu ya kukustua.
Hiyo DNA, hiyo DNA, hiyo DNA, hiyo DNA hapana.
I've pumped my money, I've invested in these guys.
Hapana. I wish hata ungekuja hapa.
So sijui ni nini? Sasa hii ni nini? Ah,
I wish hata ungekuja hapa because now
please. Hey.
So, hebu kidogo anauliza hapa, how is our baby girl doing?
hii hapana.
Unasema she is fine. We miss you and we are waiting for the Dubai vacation you promised for August holiday.
Eh, tunaenda Dubai. So we can't go to Dubai for vacation as in, what's a big deal? Mimi najua hata sijui ni nini mnashinda mkisema hapa.
Eh.
Hebu.
Yeah, we are going to Dubai. Kwani you guys don't go to Dubai?
Hey.
Eh, wewe na mtoto wako.
Eh, mimi na mtoto yangu tunalipiwa trip to Dubai. Wewe unaweza kataa? Ai?
We, hapana.
No, but huyu ni nani kwa maisha yako anakulipia Dubai trip?
I think it's a done deal.
Nawaambia this guy is my family friend.
It is a done deal. It's a done deal, hapana.
Mkitaka you can call my mom, you can call my man, mnaweza jua.
No, it's a done deal.
So kama angekuwa ni wangu, mbona am I posting him my man?
Mimi wewe endo shughulika na wewe Ben wako.
Hata Ben aliona nikisema my man. Sasa nakupost, wewe mwenyewe nakupost.
Mimi hapana.
Ningekuwa na Ben, singekuwa nakupost nikisema my man.
Hapana. Hapana. Endo shughulike na Ben wako, mimi achana na mimi.
Me hata I don't even understand these guys ni nini wananiambia.
Ah ah. No.
So ngoja niulize, kwa nini
Enda tu mwambie tu aende tu adili na Ben wake.
Dubai lazima niende.
Mimi hapana.
Rudi.
Enda tu deal na Ben
Hey.
Huku ya nini saa hii?
wako.
nini wewe
Mimi hapana.
Ah,
Kuja huku ya nini?
Hii hapana.
hata ukitaka hiyo Dubai tutaenda sisi wote.
Ah ah.
We can go the three of us to Dubai.
Eh, Dubai ya nini?
ngoja
So like what's the big
Dubai ya nini?
niulize, kwa nini wewe unakasirika?
Si hata mimi si tunaweza enda Kakamega na huyu.
Eh, but then kwa nini unakasirika?
Nakasirika sababu I never knew that kulikuwa na mwanaume hapo hivyo anaitwa Ben.
Hai.
Okay.
Eh, that is why I'm mad.
Na Ben ni best yangu. What do you mean?
So
Hata kama ni wewe surely, hata kama ni wewe, how will you feel?
You're the one I'm posting. Ah, ah, wait, wait,
sasa
How will you feel?
think. You're the one I'm posting on my social media.
ngoja, huyu Ben, hebu kidogo mam, hebu ngoja mam, huyu Ben anakutext hapa anasema ati oh yeah, I will check in with you by end of July so that we can decide the dates you'll go.
Ah. Eh, ina tutaenda.
Ukamwambia okay babe, what of weekend?
Unaona nini?
Ngoja kidogo, what of weekend? What's your plan? Are we going to Vasha? Akakutext akakwambia, simama tafadhali mam.
Wewe.
Akakutext akakwambia no honey, simama hapa tu, hapa kando yangu.
Hata nilikuwa nataka nisimamie hapa ndio nione vizuri.
Simama hapo nitasoma.
Ah, kuja tu usimame. Nini?
Akakutext ukamwambia okay babe, what of weekend, what's your plan, are we going to Vasha?
Sasa kuangalia hiyo.
Akakwambia no honey, sitaweza, I will be working throughout this month.
Hizo ndizo business trip ulikuwa unasema? Are those business trips ulikuwa unasema?
And so siwezi enda kurelax. Siwezi enda kurelax. Yeah, I have to take a break from everything.
No wonder every time ulikuwa unatoka simu yako mteja.
Hizi 2 weeks zimeni, yani zimeni pressure hizi 2 weeks. Even my pressure is almost over here.
No wonder simu zako zilikuwa zinashinda mteja. Ukienda tu hivi, hata nilikuwa nashuku alikuwa anawekanga hizo simu flight mode.
What do you mean? I have to go to Naivasha and relax. Ah, please, please.
Yeah.
You can't even afford that trip.
So ngoja, hebu tutulie kidogo.
Sasa unaniambia nini?
Eh.
So niulize wewe, umekuwa ukishuku this lady in your relationship?
Please.
Akienda, unaona tukiwa na yeye kwa nyumba,
Akishuku nini?
Aha.
hana shida.
Aha.
Lakini the moment anatoka tena anaenda business trip, ndio hiyo.
Aha. Kwa sababu anaendanga business trips.
Yeah.
Okay.
Yeah, of course.
So business trip sasa nishajua zilikuwa zinamaanisha nini.
Kwani pesa tazileta?
Okay.
Ai.
Eh.
Anaenda kupatana na Ben.
Ben,
Business trip ni Ben,
Okay.
definitely. Juu sasa nikuulize
ni Ben, business partner.
Wewe usijaribu kuongea ti business trip ni
Angel, kuna kitu moja nataka kuuliza.
Tunyamaze.
Ben.
How comes yeye akitoka tu kwa nyumba akienda, kama anaenda 3 days, lazima simu yake ikuwe iko off?
Aha.
Why?
So simu yake inakuwa mteja once you are not together.
Exactly.
Why is that?
Because sometimes I'm busy. Yeah?
With this Ben.
Not with this man, with work.
Eh.
Hiyo pesa yenye ninawaletea ndio wa spend. Wana expect pesa itatoka wapi?
So Ben ndiye alikuwa anakuprovide?
I'm working, see I'm working, so you know where I work. Si kuja mpaka job kwetu.
You sijakataa.
Alafu so hiyo pesa yote ni Ben.
Sijakataa, but huyu Ben, huyu Ben, huyu Ben, huyu Ben, huyu Ben.
Wewe umeona mali amesema ananipatia do.
Actually, ngoja, ngoja.
Ah,
Ai.
Hebu kidogo, hebu
wewe acha kutubeba hapa wana
Sasa
kidogo because you
bana.
shida yako ni gani mali pesa inatoka? Si bora ukae fiti.
Unatubeba ujinga.
Si bora umekaa fiti na watu wako wamekaa fiti.
Umetubeba ujinga. Ah, hapana.
Ujinga gani? I've spent so much on you guys.
Ah, hapana.
Mnaweza nirudisha hiyo do
Yaani nilikuwa na
Ah.
yangu yote.
Tutakurudishia kwani iko nini? Hata kama ni shamba huko nyumbani kuna shamba kubwa sana, naweza enda niuze.
Ai, mita 5 mtatoa wapi? Labda muuze hizo shamba zenyu zote. Hey, by the way.
Naweza enda niuze na nikurudishie kwani?
Na Dubai lazima niende ala.
So we Dubai utaenda na utaenda na mtoto
Ah.
Na ukitaka hata wewe tutaenda na wewe hata na hao watoto na
wako.
Mimi I'm not interested na stories za Dubai ama anything.
ubibi. I can pay for you even for that trip for Dubai. Hey, please.
Mimi the only thing I can say, acha tu nirudi kwa familia yangu huyu na Ben.
Urudi wapi? Urudi wapi?
Eh.
Okay.
Angels,
Urudi wapi?
So wewe saizi ngoja, unataka
There's nothing here.
Hapana.
mke wako
Mtaenda kukula ugali na omena na mrenda hapo.
Sasa
kidogo mam.
nishajua even the father of Ashley ni
Hey.
Aha.
nani.
Okay.
I've already known.
Okay.
Ni Ben.
We go for a DNA, kwani?
Hakuna kitu inaitwa DNA.
No big deal. You can go for a
Eh,
So
DNA.
mimi
Ala.
niulize, kwa sababu wewe huyo amekuwa akikuwa na mtu mwingine, wewe umekuwa faithful kwa hii union?
Hebu kwanza leta hiyo simu yake tuone.
Have you been faithful in this union?
Eh?
of course.
Mnakuja hapa kunivictimize.
Of course.
You have been faithful to these two
Eh?
Yeah.
women.
Yeah, let's see.
Eh,
Okay.
Na nikipata uko unfaithful, mnanirudishia do yangu yote.
Okay.
Siwezi rudisha.
By the way,
haina shida.
Because
Siwezi rudisha.
mtaona the gangster in me.
ngoja kwanza.
I'll deal with you.
Siwezi rudisha.
Juu wewe una complain,
Wewe hata utatoa wapi pesa?
Unajua shida ni
ngoja hebu tunyamaze, tunyamaze. Wewe una complain unasema huyo amekuwa akicheat. Ni kama hujakuwa ukijua, lakini wewe have you been faithful?
Yeah, exactly.
Tufungulie hii simu tafadhali.
Hebu tufungulie open.
Fungua.
Open the phone.
Fungua
Open that phone.
Leo ndio ile siku.
kama ni
Mbivu na
Because
mbaya.
mbichi. Leo ndio ile siku.
clearly
Sukuma hiyo kiti nyuma.
Wacha hata tutoe hizi viti.
Haya, haina haja.
It's about to go down today. Yeah. Hiyo pesa yangu mtanirudishia.
Kwa sababu hapa ni kama mnachezeana tu.
Baba Baraka ananizungusha tu. Oh, niko kwa Mama Ashley. Oh, Mama Ashley. Hai, imetosha nani? Kama ni ndoa acha ikae.
Haya.
Ni deal nayo.
Naona hapa hivi ulikuwa umepigia Mama Baraka. Haya.
unaenda wapi?
Siendi mahali, si hata mimi nataka kuona.
Si utulie.
Kwa nini wewe unanizuia? Even me I need to see.
Songa hivyo tu so that she can
Si simu unashindanga nayo.
Sasa nataka
stand here.
Si unashindanga na hiyo simu.
kuchungulia simu yangu ya nini?
Acha tuone.
Alafu
Kwani ni mgeni leo ndo umepewa simu?
Haya.
Sasa eka nguvu zote za umeme pamoja. Tuone mahali zitawapeleka.
Leo ujua utaujui, leo utajua ujui. Ai.
We'll deal with you.
Kwani mtawezana na mtu ako na blackmail?
Haya. Tutulieni, tutulieni. Naona hapa kuna mtu anaitwa Baba Babra. Naona hapa hivi pia kuko na uncle yako, that is your uncle. Haya. Mama Shalin ni huyu, si ni kweli?
Mm.
Okay. Mama, wewe ni Ashley.
Ashley.
So Mama Shalin ni nani?
Mama Shalin ndio nani?
Juu hapa kuna Mama Shalin. Mama Shalin ni nani?
Hey.
Hiyo ni workmate. Yeah.
Juu
Okay.
Hawezi kuwa workmate. Haina shida.
huyu ni workmate.
Kama yeah.
Sawa.
Okay. Huyu umemsave aje? Huyu Mama Ashley umemsave aje?
SWT. SWT. WT.
SWT.
Yeah.
SWT ndo sweet.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Sweet. Sweet.
Sweet.
Yeah.
Okay.
Tamu kama sweet.
Oh.
Hatutaki pilipili kwa hii life.
Okay, so huyu mama Shalin ni mtu mwingine tofauti. Okay, sawa. Na ni mtu ambaye mke wako anamjua ama ni mtu tu mnawaka?
Anamjua, anamjua.
Unamjua?
Kutokea wapi?
Unajua Mama Shalin?
Amesema amjui.
Simjui mimi.
Mama hapa ndo tuwaone na songa kidogo
Hey. Okay.
Simjui.
mzee.
Unaona venye ametuweka kando?
Songa mbele.
Hiyo simu hataki tuone.
Yeah. Nitapitia messages.
Pitia messages.
Nione hapa anaongea na kina nani.
Sichokeshe kichwa hapa.
So unasema sweet ni yaya, si ndio?
Mm.
Sawa. Sitaingia kwa hizo. Naona kuna Airtel, Pesalink, Mshwari, My Airtime, NCBA Bank, Cooperative Bank. Wetu ni wa mabank huku.
Na mingi ni zangu kwanza.
Equity Bank. Wewe ni mtu wa mapesa.
Hizo pesa.
Family Bank, KCB M-Pesa. Yeah, okay. Umejipanga?
Si nimempanga, si amejipanga, nimempanga.
My friend,
Mama Shili, acha kuaibisha bwana wangu.
Nimewapanga.
Acha
my friend,
Okay.
kutuaibisha.
kuna vitu tunawekanga chini ya carpet.
Mama Shili, huyu mwanaume ukianza na yeye ulijua ni mtu
Hatakangi zijulikane.
Eh.
low earning. Sasa isifike leo utaka kumwanika tu huku nje kwote.
Mwanika nini? Si wewe ndio umesema tumwanike.
Sawa, tutulie. Kwa messages ni banks ndo zimejaa na Safaricom, okay? So I'm going to go to your WhatsApp tuone unaongea na kina nani huko. Okay? Tukiingia kwa WhatsApp yako naona kuko na magroups, kuko na watu, zingine haujasave, zingine umesave, lakini hata wewe hauna archived na hauna locked. So
Angalia poa.
I'm going to type something here. Haya, nikitype the word love.
Love ni yetu tu.
Haya, nikitype, simama hapa tuwaone.
Mhm.
Nikitype the word love, kuna watu ambao wanatokea. Kuko na Mama Baraka, hiyo hatutaingia.
Watu. Okay. Yeah.
Kuko na huyo Sweet, nikiangalia profile naona ni wewe, si ni kweli?
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Haya. Kuko na this other person ambaye ameseviwa hapa, Stacy.
Mm.
And if I check the profile, ni ya msichana. Sijui kama mnaona.
Mhm. Eh, watu mjui.
It's a lady.
Unamjua?
Unamjua?
Eh, Stacy mimi simjui.
So Stacy ni nani?
Baba Baraka. Baba Baraka.
Jesus. Eh?
Baba Baraka. Baba Baraka.
What?
Baba Baraka.
Hiyo ilikuwa ya kitambo, si ya saa hii tafadhali.
Usitake kunimaliza na pressure Baba Baraka.
Angel usilete hizo za
Za Stacy.
Oh, ni za kitambo.
kitambo, leta tu za saa hizi. Eh.
Sawa.
Baba Baraka acha kusema ni kitambo.
Eh, kitambo is which date?
Si ukae kwanza chini, kaa chini.
Simama hivi. Simama hivi.
Hey, yeah.
Hiyo ilikuwa ya kitambo.
Ah ah.
Tutulie, tutulie. Ni za kitambo. I will go through the messages. Nitafute hata recent, okay? Juu nikiingia ni recent ndo zinakuja. Hizi ni za week ago, I think. Haya. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Stacy na naona ni msichana mdogo hapa. Okay?
Eh.
Kuna conversations huku. Wewe ndo unamtext unamwambia na kumiss sana and thinking about you.
Hey. Hey. Hey.
Sasa simtulie. What is wrong with
Okay?
Hizi ni nini?
you? Kaa chini na wewe kaa chini. Sasa unakaa mkali na wewe already Ben ako kwa life yako na
Tunataka
Wewe achana na Ben.
mtoto.
kukuona mama.
Ndo nalipia nyumba.
Hata naona nimrukie tu juu hata kusimama hapa nachokesha miguu.
Tutadili na huyo jamaa.
Ngoja, Stacy ana text mzee wako anamwambia I miss you too honey.
Hey. Mm. What?
Mzee anajibu hapa anasema guess what?
Wewe ndio unaitwa hani.
What?
Siku hizi umekuwa sali.
Huyu msichana anajibu anasema niambie tu I'm listening love.
Hey.
Mzee akajibu akasema ati let me whisper nilienjoy sana.
Hey.
Sasa mnataka aje?
Mimi hata sijui tunaongea nini,
Okay?
Ulienjoy nini?
hatuongei.
Mnataka aje?
Ulienjoy nini?
Baba Baraka rudi huku. Baba Baraka rudi huku.
Mnataka aje?
Kuja, kuja tumalize.
Baba Baraka rudi hapa.
Hamwezi azana na mimi. Hamwezi azana na mimi.
Hey.
Kaa chini.
Simama. Baba Baraka simama.
Kaa chini.
Ah, Baba Baraka.
Ulienjoy nini?
Kaa chini.
Ai.
Na ilikuwa siku gani hiyo?
Simama.
Kaa chini.
Simama. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hebu songa huko.
Kaa chini.
Simama hapo.
Sasa message za kitambo ndio nanyi mnachukulia mna
He.
Ah, Baba Baraka simama hapo.
catch feelings nazo.
Simama hapo.
Oe.
Unamwambia let me whisper nilienjoy sana.
Wewe unajua nilienjoy nini?
Huyu msichana anakutext anakuuliza are you sure?
Unajuaje kama ni chakula?
Ulienda kukula kwa Stacy.
Ni nini ulienjoy kwanza?
Si ndio?
Ulienda kula kwa Stacy.
Haya alinipikia chakula.
Baba Baraka kwani nikupika? Siku anapika.
Hiyo chakula ndio nilienjoy. Kwa unadhani nilienjoy nini?
Siku anapika.
Chakula gani?
Hiyo yenye anasema alienjoy sana.
Aliniletea food na hiyo ndio nilienjoy. Kwani mnadhani nilienjoy nini?
Ngoja nisome.
Soma hiyo conversation mpaka mwisho.
Wacha nisome.
Sio, achia hapo, achia hapo.
Yes, let me read. Venye umemwambia ulienjoy sana, akakuuliza are you sure?
Ah, achia hapo tafadhali.
Ukamwambia yeah, I promise you gave it to me good, especially hiyo doggy.
Yes.
Okay?
Dogi gani?
Hey, Baba Baraka. Hey.
Dogi gani? Hebu
Rudi.
Eh, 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 eh.
my friend.
Okay? Akakwambia especially hiyo doggy.
My friend, hebu kaeni chini, acheni drama.
Baba Baraka inafaa ningekuwa nimetoa hizi viatu.
Acheni drama. I'm a man. I'm a man.
You are a man.
So, I'm a man.
A man of what? A man of what?
I'm a man.
A man of what?
I'm a man.
Mwanaume wa nini?
I'm a man.
Utatuambia nini wewe?
Siku hizi unatembeza tu ni kugawa, si ndio?
I'm a man. I'm a man.
Hey.
I'm entitled to marry as many as
Hebu tumalizie conversation kwanza tudili na yeye.
Mimi nadhani ni Mama Ashley peke yake, kumbe tuko wengi.
four. Naweza oa as many as four.
Si Mama Ashley peke yake.
Unaweza oa na pesa gani?
Shida iko wapi? Uhuru alisaini katiba.
Wewe mwenyewe hata huwezi jitunza.
Kwani Uhuru alisaini katiba ya nini?
Si Mama Ashley peke yake.
Unaweza
Uhuru
Si Mama
oa na nini?
alisaini katiba ya nini?
Ashley peke yake. Enda muite kuja leo watoto wako.
Hebu kaa chini.
Enda muite sitaki.
Kaeni chini, acheni kuniletea drama hapa.
Tumalizie hiyo conversation kwanza.
Ni nini?
Tumalizie hiyo conversation.
Sasa
Kila saa ni drama.
Tutadili na huyu mwanaume leo ni leo.
turudi hapa. Hiyo conversation mumesikia vile inaenda.
Ah, unachoma.
Ngoja kwanza, we tulia.
Unachoma, acha ishie hapo.
Eh, tumalize.
Mimi na hapa ni yes, na hapa ni kusema ukweli.
Tulikuja hapa kusikizana, si kuharibu.
Hapana, haribu.
Si kuharibu.
Kenye Angels
Tumalize leo ni leo.
Jameni, tulikuja hapa kusema ukweli na tusuluhishe, iishie hapo.
anafanya, anaanika kenye unaficha. Wacha andike kila kitu.
Mimi.
Si ndio umenitoa juu ya Kakamega? Si ndio umenitoa Kakamega?
Ah.
Soma mama, isome
Aya.
Hiyo imeisha.
yote.
Kuna hii conversation hapa ati huyu mzee wako anasema I'm planning to come over to your house.
Eh?
Okay?
Siku hizi umekuwa tenant kwa manyumba ya kila mtu unaingia landlord.
Amekuwa agent wa kucollect rent.
Huyu msichana anajibu anasema ati hi boo,
Amekuwa caretaker wa manyumba.
Sumalize.
ni sawa hata niko tu niletee something to eat, sijapika lunch.
Eh?
Delivery guy.
Mzee wako anasema it's okay, unataka food gani?
Glovo.
Eh.
Msichana anajibu sweet, ati sweetie, I need some fries and chicken breast.
Glovo.
Eh?
Mzee anasema na mimi nikupate mali iko fresh kama UHT.
Mali gani?
Unaoshewa.
Okay?
Sisi ni mali imeoza, si ndio?
Unaoshewa, si ndio?
Msichana akajibu,
Sasa na wewe uko na wewe mwenyewe umeoza
Sisi ni mali imeoza.
ngoja, ngoja, msichana,
kama mimi. Si utulie, umeoza kama mimi.
Imeoza.
ngoja tutulie.
Umeoza kama mimi, afadhali huyo aongee.
Hey.
Msichana Akajibu akasema sawa, tutulie.
Huwezi ni separate mimi na bibi yangu.
Sawa, hata hivi tutulie,
Hawezi ni separate.
Sijui
tutulie.
Hiyo
natafuta nini.
Mom, listen here.
imeisha.
Huyu msichana akajibu akasema sawa, hata hivi ndo nakungoja kwa nyumba.
I'm not your wife. I'm not your wife.
Hey.
Akamtumia nude picture.
Si wawili combined hivi
Baba.
Sasa naona unajiweka kwa huyu.
haijatosheka. Hii ni nini?
Ah, Baba Baraka.
You are also rotten like me.
Baba Baraka.
You are not supposed to be there.
Ah, ah. Enda kwa Stacy.
Unasema aje?
Ah, weka chini.
Unasema aje? Unasema aje?
You are also rotten like me.
Unasema aje? Unasema aje?
You are also rotten like me.
Mimi sijui ni
Unasema aje?
You are also rotten like me.
huku kuja.
Utavunja kiti ya wenyewe wewe.
Unasema aje wewe?
Utavunja kiti ya wenyewe.
Unasema aje?
Tuiweke
Pesa zangu utanirudishia.
Utavunja kiti ya wenyewe.
Ngoja.
Pesa zangu utanirudishia
Utavunja.
Rusha hapa, rusha hii kiti hapa
wewe.
What
kwanza.
So
pesa
Tia
Kupiga
hakuna
mwanaume bure.
masichana.
mahali tulisign contract na wewe ati ya kwamba
Huyu tunamwangukia.
Pesa yangu utanirudishia.
nafaa kurudishia pesa.
hebu tutulie kidogo.
There is nowhere nilisign contract na wewe nikurudishie pesa eh.
Hey. Kumbe ulikuwa unanitumia? Ulikuwa unanitumia?
My friend.
Mimi nadhani mimi ndio bibi.
Hey, hey.
Mimi nalea watoto. Kumbe huku nje unashinda tu na wanawake wengine, Baba Baraka.
Wanawake wa gani? Wanawake wa gani?
Pesa zangu ndio unalea wanawake wengine
Huyu Stacy ni mwana ni nani?
Hii ni ya kitambo.
nazo. Hey.
Hizi si za kitambo kwa sababu
13 years. Hii simu umeinunua juzi tu, hata haijamaliza mwaka. Ah, Baba Stacy. Baba Baraka.
Ngoja, you'll hear from my lawyer. Ngoja tu.
Baba Baraka.
Haina shida.
You will hear from my lawyer.
Hata mimi niko na wakili.
Na hiyo nyumba nitafagia yote.
Haina shida, wewe leta.
And forget hizo contracts zote tulikuwa tunaenda kusign.
Enda. Achana na huyu mwanaume.
Forget, forget, forget,
Haina shida. Let it be.
so
Mi hata nirudi Western.
forget, forget.
Kwani iko nini?
Kwani
Let it
I'm going to
sasa
be.
cut this video here kwa sababu clearly mzee, wewe hii ni boma yako lakini umeiachilia.
Let it be.
You are doing other things out there.
Huu ni kinyonga. Hey,
ako huku.
You have other
No.
jambazi.
people. You cannot even take care of two women.
Jambazi sugu.
Angels, mniambie what you are thinking.
Hata tuwezi.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.